Hongera kwa mara nne mfululizo kuchukua.
Ni kawaida ya Simba hiyo. Kawaida yetu.
Una lipi la kuzungumza? Naona kuna kitu hapo.
Hichi bwana ndio kikombe chao.
Kina nani? Kina nani?
Ndugu zetu. Unajua sisi ni waungwana. Unajua sisi ni waungwana afu tunapenda watu. Tunapendana, umeelewa? Wao wazoee hii hali. Imebaki misimu 6 tu, sio mingi. Wavumilie vumilie. Kwa hiyo mimi kama wanahisi hichi ni kidogo, tuna uwezo wa kuletea container hata 3, 4 hivi kombe hivi. Lakini la ligi kuu bado sana. Tupo na tunaomba serikali Suma JKT, tunaandamwa sana huko mitaani. Unajua sisi ni mabingwa eh. Kwa hiyo tunaandamwa na tunahitaji ulinzi wa kutosha. Na nimesikia ndugu zetu bwana wanalilia wa ubingwa wa mezani. Na labda tuhakikishie wanaume siku zote wanakula vya kuchinja, wali vya kunyonga. Mwanaume kamili anakula vya kuchinja.
Tema cheche mama, tema cheche, tema cheche.
Usitake kufananisha timu kubwa na timu ndogo ndogo. Unajua sisi target yetu tulivyoingia kwenye ligi kuu tulisema sisi tunataka tuchukue ubingwa wetu. Lakini timu ndogo wanataka kumfunga bingwa. Unajua maisha yanaenda kasi sana. Toka ndugu zetu kujiita wao ni mabingwa wa kihistoria. Mabingwa wa kihistoria mpaka kuja kushangilia kumfunga bingwa mara nne. Maisha yanaenda kasi. Cha msingi ni kwamba watu wawe makini sana na familia zao. Kama unaona ndugu yako ni Yanga, hakikisha unatoa vitu vya ncha kali, hakikisha unaweka kamba mbali, visu weka pembeni.
Watajiua.
Na wakubali kwamba sisi ni mabingwa mara nne Hichi ndio kikombe chenu.
mfululizo.
Wao ndio wanakaa nyuma. Nadhani unafahamu hata kwenye misiba ya Kristo. Nadhani unaielewa. Usipende kumpiga, usipigie hesabu ya cross multiplication. Unaona pale mara kipenye. Kwa maana sisi mdogo mdogo hivi tutakutana na yule mzee. Mimi namwombea dua.
Mzee nani?
Huyo mzee uliyomtaja sio mzee, sio Kwa Kiingereza anaitwaje kwa maana kidogo ni sio.
Pilipili yule pilipili. Mwambie pilipili.
Pilipili mti mkavu. Tukutane Kigoma.
Inakuja kuwasha wakati
Kwa maana hiyo siku zote na mimi namalizia. Mwali kiburi zeekea nyumbani kwao. Mwali kiburi zeekea nyumbani kwao. Na kwetu mimi tuna magorofa mimi. Ushawahi kuolewa?
Swala la mzee Mpili ile ilikuwa bahati. Yeye kama mzee Mpili anaamini kwamba kwenye mambo hayo angefanya sisi leo tufunge mechi zote, wao wachukua ubingwa. Ile ilikuwa bahati tu, Mungu kamtunuku, ampe basi bahati yake.